Mvua inayoendelea kunyesha eneo hili la Kwanza inaendelea kuzua maafa ya hivi punde yakiwa vifo vya watu wanne waliosombwa na maji ya mafuriko na ambao miili yao ilikuwa haijapatikana kwa siku kadhaa. Juhudi zao za kuitisha msaada kutoka kwa serikali na mashirika ya kutoa msaada kuitafuta miili hiyo hazikuzaa matunda.
Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. Today is Saturday. That is 8 days. And no any help from the government. Even the area MP is not there. He should be ashamed of himself, really.
Kwa siku 8, takribani vijana 50 ndio waliokuwa wakiendeleza juhudi za kuitafuta miili hiyo licha ya kwamba hawana uzoefu wa kuogelea wala vifaa vya kuitafuta miili iliyosombwa na maji.
Tulipiga simu na polisi wakuja wakati wa Jumatatu. Nao polisi wasenda Kwanza. Kwanza ni polisi kutoka Kapenguria. Wakaja kusaidia katika hiyo search na wakarudi siku ya Jumatatu.
Hakuna chakula wala chochote ambacho tuliweza tukakula.
Kwa zaidi ya kilomita 200 za mto huu walifanikiwa kupata miili miwili, mmoja wao uliokuwa wa mmoja wa wahasiriwa wanne waliotambulika kusombwa na maji na mwingine wa mwanamke waliokumbana nao bila ya kutarajia.
Wote ni wanafunzi na walikuwa wakijitayarisha kufungua shule.
Sasa wenyeji wanaitaka serikali kuangalia upya ujenzi wa daraja kwenye mto huo ili kuhakikisha maisha ya wenyeji hayataendelea kupotea jinsi ilivyo sasa.
Mahali tuko ni West Pokot. Ng'ambo hapa hivi ni North Pokot. Ukienda kilomita 5 unaingia Uganda.
Kando na hilo, wanaitisha msaada katika kuitafuta miili ya wahasiriwa waliosombwa na maji. Zipporah Karani, KTN Leo, Nairobi.